Katikati ya Koko.
Kwa hiyo Mama Terry unasema binti kaolewa na mume ambaye ni mwembamba mwembamba, handsome boy mwenyewe, kamchagua mwenyewe, lakini baadaye baada ya mwenyewe kumpikia pikia vyakula vile, kampa vyakula vya kumnenepesha, kanenepa tena, kwa sababu hakuna mambo mengine yanaendelea, anakuwa hamtaki.
Ehe, ehe, ndiyo. Mhm. Mm. Wakati mwingine wala si yeye kamnenepesha, bwana yuko siku zote kwenye kitimoto. Ndio anakwenda kule na wenzake, na kitimoto kinanenepesha.
Ni kweli.
Kwa anakwenda kule mwenyewe anaona ndio maisha, mabia kwa wingi, kila leo yuko na marafiki, mara kala nyama choma, kanini kanini, nyi kuleni kabichi nyumbani, shauri yenu, najua kama kabichi ndio nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo. Baadaye unamwona anabadilika, ananenepa. Hafanyi tena mazoezi. Zamani alikuwa anafanya jogging kidogo, hasa kaolewa tena jogging hakuna, pengine kipato kidogo kikawa kizuri, labda kapata cheo kidogo kazini, kakopa gari.
Ni kweli anafanya
Kwa hiyo sasa imekuwa ni mambo gari moja kwa moja. Kwa hiyo anabadilika maumbile yake. Na si kama anakuwa mnene hivyo, tumbo tu ndio linakuwa nene.
Neno linakuwa nene.
Anakuwa na kitambi. Sasa anapokuwa na kitambi tena, mwanamke akimwangalia tena, hata ile kaunda suti ilivyokuwa inakaa mwanzo, hata ilikuwa tena akichomekea shati sasa hivi,
Haikai vizuri. Shati inaning'inia juu kwa juu.
hata ile kupumua kwake ni kwa juu kwa juu. Alikuwa vizuri, leo tena usiku hakuna kulala vizuri, mkoromo ni moja kwa moja, ni kororo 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 kororo, maana ule unene nao mafuta ishaingia mpaka kwenye moyo, misuli ya moyo ile mafuta yamekuwa mengi.
Kwa moja. Kaja jenereta bovu kwenye moyo.
Kwa hiyo mwanamume anakoroma, inakuwa ni ghasia.
Ni kweli Mama Terry,
Akija kwenye mambo ya unyumba, mwanamume tena performance sio nzuri vile.
sio nzuri. Hilo nalo neno hilo.
Ndio hapo sasa. Inakuwa sio nzuri.
Kwa maana hiyo Mama Terry, sasa ndani kama uchangamfu unakuwa zero, ndio maana michepuko imezidi. Wanawake wanachepuka sana, wanaume pia wanachepuka sana, kwa sababu kote kote kuna athari. Huyu kaisha nenepa tumbo, mwanamke amekuwa ovyo ovyo tena, mwanaume atakuwa tena hapana, asema huyu hapana, anaenda kutafuta dogodogo tena, nyonyo saa 6, mwanamke na mume wake tena. Kwa hiyo kumeongezeka mashindano Mama Terry.
Mashindano ya punda na farasi hakuna hayo ni mashindano ya punda na farasi. Mimi nasema wote hawana adabu wala hawana nidhamu, kwa sababu ndoa haikuambia hivi. Umeona? Ndoa haikuambia hivi, na pana athari kubwa. Mimi sitaki kupendelea upande wa wanaume, manake kwa kweli wanaofanya hivyo hawana adabu, hawana nidhamu, na wanawake wanaofanya hivyo ni zaidi ya kutokuwa na adabu na nidhamu.
Wanaume na wanawake. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Mwanamke ambaye una ndoa yako, unapoenda ukasubutu kwenda kuibia na mwanamme mwingine, yule mwanamme hata mheshimu mume wako hata siku moja.
Kabisa Mama Terry, kabisa.
Ataona kuna mapungufu makubwa, yani umemtukanisha mpaka yani mpaka sijui cha mwisho.
Kiwango cha mwisho.
Umeona? Yani umemdharaulisha kiwango cha mwisho.
Kabisa.
Mwanamke hatembei nje, hatakiwi.
Kuna mashindano lakini sasa hivi.
Nafahamu, na hata mwanamme hatakiwi. Lakini tunapotofautiana kwa mwanamme, sisemi nahalalisha, sipendelei hapa. Lakini maumbile tulivyo, mwanamme anaweza kutofautisha muda wake na mapenzi. Yani mwanamme anatofautisha nature alivyoumbwa. Mwanamme kwake mapenzi sio kila kitu. Hata kama kampenda sana mwanamke, lakini anaweza akaenda kazini akasahau kwa muda, akaacha pembeni. Umeona? Mwanamme anaweza kabisa kwenda na mwanamke, kwenda kutembea na mwanamke bila kuwa na mapenzi yoyote naye yaliyoingia kwenye hisia, hayakugusa hisia.
Kwenye moyo wake.
Yeye pale kujiridhisha tu, kujiridhisha tu.
Ana kujiridhisha tu.
Na wakati mwingine wala hata asiridhike maskini.
Na akajuta.
Pengine akajuta, sasa ndio majuto yanakuja baadaye. Lakini yeye hali inapomjia ile, kuna matamanio. Mimi nakaa sana na vijana, nakaa sana na wababa, hasa tunakaa tunazungumza. Anasema Mama Terry, nikueleze nini? Mimi nakwenda baa na kunywa. Baada ya kunywa pale, wale wahudumu wa baa wote nawaona kama Rihanna ama Beyonce. Basi natamani leo mimi niende naye hivi. Lakini baada ya pale, nakuja kuona kwa nini nimesaliti ndoa yangu bure.
Ni kweli.
Na hana haja hata ya kuchukua simu ya ule mwanamke. Akiondoka ameondoka.
Pengine kapata safari ya kikazi kaenda Mwanza, anakaa Dar es Salaam. Imeisha hiyo. Umeona? Lakini mwanamke ndiye baada ya kitendo kile anataka namba ya simu. Maana mwanamke alivyoumbwa yeye, mapenzi ni kila kitu kwake.
Kabisa.
Yanagusa sana hisia zake.
Ndio.
Kwa hiyo anataka iendelee, anataka maendeleo iendelee. Sasa hapo ndio balaa. Na anaanza kufananisha huyu na mumewe. Anaanza sasa kuanza kuweka tofauti.
Na dharau hapo hapo zinakuja.
Ehe, nadhara. Maanake sana hapo ukimchunguza sana nyoka mwishoni utaona miguu, hata kama miguu hana.
Ni kweli.
Ndio unaanza kuona kasoro zake, unaanza kuona hivi na vile,
Hana. Baada ya kuchepuka lakini.
baada ya kuchepuka. Sasa hapo inakuwa ni tatizo. Ni tatizo kubwa zaidi, kwa sababu kwenye mapenzi mwanamke asili yake alivyoumbwa anaingiza hisia zake zote.
Kweli.
Mwanamme hisia zile zipo kama hazipo, zinakuja zinatoka.
Ndio.
Ehe.
Asante Mama Terry, umenishibisha. Sasa Mama Terry, wewe ni Mbondei?
Mimi Mbondei
Najua na si ndo Tanga hiyo, mahaba mahaba nini?
Tanga laini, alafu sasa mimi nimezaliwa Ngamiani Tanga mjini kwenye maji ya bahari.
Tanga. Kabisa. Kwa hiyo yote unayajua.
Ehe, maji ya chumvi.
Kwa hiyo Mama Terry waweza lizungumzia kawa lile.
Hili kawa naweza lizungumzia vizuri sana.
Karibu.
Ehe, maana kawa hili kwetu sisi chakula kinafunikwa na kawa.
Ndio.
Sasa kama Mbondei, ehe, maana tuna mambo yetu. Mimi kwa mfano natoka Dar es Salaam leo nakwenda mimi kwetu sasa Masuguru, ehe, chimbuko la babangu.
Naam.
Labda nimekwenda kwa shangazi, ehe, labda nimekwenda kule kwa binamu zangu.
Ndio.
Nikifika, kitu cha kwanza ninachokitaka mimi, nataka mchuzi wa papa wa shata shata, mwanangu, ndani mle, ehe, na nazi ndio tunazo kibao, tumejaliwa.
Nazi. Nazi hapo. Mama Terry, nazi ipo. Na kibao cha mbuzi kile pale.
Ehe, ehe. Sasa hapo nataka mchuzi wa papa mwanangu. Mchuzi wa papa humo mnatosoa tosoa mle ndani bamia na nyanya chungu na zile ngogwe, sio hizi tamu tunazokula mjini, zile chungu hasa ngogwe zenyewe zinawekwa mle.
Nyanya chungu, ngogwe zile. Zile chungu zile.
Halafu hapo hapo nataka mboga ya mchunga, ndio matambiko yetu sisi, mboga ya mchunga iwepo.
Ndio.
Na mboga ya mchunga ile kwa sisi Wabondei, yani mkute Mbondei hasa aliyekamilika ubondei wake hataki kuchuja. Maana ile watu wanataka inachemshwa mara mbili mara tatu wanachuja ile.
Uchungu ule ule.
Sisi tunakula sunga mwanangu, sunga lilivyo na ule ukalikali wake. Na ndio maana kule hata malaria nayo inakuwa kidogo pembeni, matatizo tatizo ya tumbo sijui kiungulia nini nini.
Inakuwa hakuna.
Siku hizi kwa sababu watu wamechanganya changanya na masukari na mafuta na manini, lakini kwa asilia hasa nataka nasunga mwanangu, nataka navuta nkuvute. Ehe, ugali wa bada.
Bada.
Ugali wa bada. Sasa na hiari nitake ule ugali wa bada ambao ni mweupe ama ule mweusi ti ule. Hasa vuta nkuvute, unavuta basi unato mwanangu wewe. Sasa vile sasa ndio vinafunikwa na kawa.
Kawa.
Ehe. Vile sasa mashata shata yale yanafunikwa na kawa.
Kumbe taadhima kufunika chakula.
Ehe, kinafunikwa. Sasa mnafika pale ndio tunafunua kawa, lakini najua nilishasikia ile harufu ya papa. Kwa hiyo najua papa ipo, basi nafunua kawa lile. Ehe. Mimi sasa nimekuja mgeni, lakini sio kama kila siku ndo nitafanyiwa hivyo. Ni mgeni kwamba wahamu, nimekuja mara moja nafanyiwa hivyo.
Ndio.
Lakini mgeni akienda kwenye nyumba ya Kibondei, chakula chake anachopewa lazima kuwe kumepikwa nini, kumepikwa nini. Ehe, na anakaribishwa.
Lakini wewe hujui kilichopikwa ila unaletewa kimefunikwa tu.
Ehe, kumefunikwa. Pengine kutakuwa labda na mchuzi wa chukuchuku, samaki labda wa chukuchuku, na kutakuwa na hayo mashatashata, yani vyote wanakupa design mbalimbali mwanangu wewe mwenyewe. Ehe, pengine kutakuwa na ndizi za mkono wa tembo, na ndizi za mkono wa tembo zinapikwa kwenye chungu, sio kwenye sufuria za aluminium.
Ndio.
Kikaango mwanangu, kikaango. Ehe, mkono wa tembo. Sasa hii kwa sababu ni kidogo, lakini ndio mfano wenyewe. Kikaango kizuri. Basi chini mnatanguliza yale maganda yake, yale ya ndizi ndio yanaokaa chini.
Ya ndizi yale yalomenywa.
Ehe, alafu lile tui la pili lile, ehe, lile jepesi kidogo ndio la kwanza lile, naanza kuchemshia zile ndizi.
La kwanza.
Alafu kwenye sasa ndio nakueleza, ndio mambo yenyewe.
Hapo tumeenda kwenye mapishi sasa hapo Mama Terry.
Alafu ndio lile lingine la shata shata linakuja kuwekwa. Ehe, pengine kuna kunde za maua, kuna samaki wa kupaka, kuna vitu kama hivyo.
Wa kutosa.
Ehe, sasa ndio vinawekwa pale kwenye sinia mwanangu, alafu na kawa limefunika. Kwa hiyo kawa halikai mbali na liwe na maneno mazuri.
Hili limeandikwa funua kwa tabasamu mlaji awe na hamu.
Ehe, umeona eh? Funika kwa tabasamu.
Funika kwa tabasamu mlaji awe na hamu.
Na kikiwa kitamu atakuwa na hamu.
Kabisa kabisa.
Ehe,
Sasa Mama Terry, hapo ulipogusia, maana tunaelekea mwishoni, swali langu la mwisho. Tumekuwa na watoto sasa hivi tunaona kwenye mitandao, mtoto anakaa anakuambia kabisa mimi sijui kupika. Yaani ile kutokujua kupika, yeye anajidai, yani anaona fahari.
Ndiyo.
Hivi tunaelekea wapi Mama Terry? Kwa sababu waume zao wanataka kula.
Hatunaelekea kubaya. Mimi nasema hivi, hao wanaume wanaotaka kula wenyewe wanajua chakula kizuri? Wanajua chakula kizuri. Sasa hivi nikiangalia, hata nikienda kwa mama lishe, wachache sana wanajua kupika vizuri. Yaani mtu unakula mradi ujaze tumbo. Umeona eh? Sasa sisi tulikuwa tunafundishwa toka utoto.
Ni kweli.
Mimi nakumbuka nikiwa na umri wa miaka 11, na familia ilikuwa ni kubwa na wale wengine tegemezi. Palikuwa na watu kama kwenye 14, 15 nyumbani.
Naam.
Nikaambiwa nipike wali. Miaka 11. Niko shule ya msingi bado. Nakumbuka niko darasa la 7. Maana mama alikuwa ni mwalimu, ilikuwa rahisi kuingia hata bado mkono haujashika vizuri sikio, unaanza darasa la kwanza.
Sikio.
Basi nimepika mimi wali ule ukatota. Wananisikia saa hizi na maswahaba wananisikiliza. Si tu nilipata kipigo, lakini nikaambiwa ule wali nitaula mpaka uishe.
Uishe.
Siku 3, asubuhi nakula wali wangu ule, mchana nakula, usiku nakula.
Ulotota huo.
Kwa siku 3 nikamaliza ile sufuria. Mimi nakwambia Mama JJ, mpaka siku nitaondoka katika dunia hii sitaweza kutotesha wali.
Hutosahau.
Hamna namna ambayo nitapika wali alafu ukatota usitoke mmoja mmoja, haiwezekani.
Haiwezekani.
Fundisho nililolipata nikiwa na miaka 11.
Ni kweli.
Mimi nakumbuka kufundishwa mimi. Nimekwenda kwa babu yangu. Mi mamangu alikuwa chotara wa Kijerumani. Sasa mjombake ni Mjerumani kabisa, alikuwa kaoa mwanamke Mswahili, Biti Hasani, Mungu awarehemu huko aliko. Basi Biti Hasani mimi ndo alinifundisha namna kukuna nazi. Maana nilikuwa nakuna nazi koro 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 koro, akanambia unakuna nazi wa mtoto wa kiume, mtoto wa kike nazi lazima mkono unavingiri unauzungusha.
Uzungushe.
Basi nimepigwa na mwiko huku mpaka mkono ule ulizunguka, utafikiri nilikuwa najifunza baiskeli kupeleka pedo zile. Maana unapeleka pedo kwa kedede kedede, alafu baadaye siku unakuja tu sio kwa na jina, una mbona rahisi zinakwenda. Basi mimi siku sio kwa na jina nikaona rahisi, mkono unakwenda tu nazi. Sasa haiwezekani mimi hata siku moja nisiweze kukuna vile.
Laini. Au watoto wako wasijue kwa sababu na wewe ulipitia huko.
Umeona? Ehe, ama unapika mchuzi mchuzi wa samaki umeweka nazi, halafu hujui kuupoza ule mchuzi.
Kupoza.
Lazima uwe na ule mwiko uweze kuupoza mchuzi ule, unaupoza basi lile tui halikatiki.
Mama Terry
Sasa vijana wetu wangapi wa kiume wenye ndoa zao ambao wanajua kama mchuzi unapozwa umekatika ama ukukatika?
alikatike. Umekati, hawajui. Basi Mama Terry, kuna haja wanaume waende kwenye jando, wanawake waende kwenye unyago. Watu wakafundishwe.
Ndio nakwambia na shangazi yangu ndio nakwambia hivi, Wabondei wanasema kufune mbuyu ama kufune msemo.
Hatujachelewa bado.
Shangazi yako anasema chakula gani bwana? Mchuzi si mchuzi, mchuzi kojo la mbuzi. Unakuta zinakusalimia nyanya ziko juu juu na vitunguu vinakusalimia, lakini watu nyumbani kwao wanadiriki mpaka hata kukaribisha watu, karibu bwana, wife kapika bwana.
Kabisa. Maanake mchuzi
Unakula alafu unasema ah, Mwenyezi Mungu Baba kapika kitu gani?
Kabisa, unaona fahari kabisa.
Lakini ndio hivyo, unakula ufanyeje? Lakini mapishi yapo.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe, na lazima inabidi mama kuringa kwako ni kufundisha watoto wako kupika.
Ni kweli.
Mimi Mama JJ, mtoto wangu wa kiume anapika, anashindana na dada zake.
Kabisa.
Akipika kikiwekwa huwezi kujua kapika mwanamke, kapika mwanamume.
Si umewafundisha?
Ehe, kwa sababu ilikuwa hakuna kusema huyu ni wa kiume, huyu ni wa kike.
Na hata hivyo si unamuandaa kwa sababu atakuwa na familia.
Unamwandaa.
Baadaye mke wake anaweza akaumwa, akaingia jikoni akapika.
Ndio hapo. Mimi nafahamu mke kajifungua, mwanamume eti anasema mimi bwana kwetu siwezi kuingia jikoni. Siku mbili hajampikia mwanamke.
Do.
Siku mbili hajampikia. Sasa anasema huyu atakula huyu mtoto, maanake kuna ile njaa, umetoka kuzaa unataka kula. Hasa hata chai. Kwa hiyo ikawa nyumba ya jirani ndio mama wa jirani anakuja pale aje ahudumie.
Hawezi.
Unamjua mama wa jirani vizuri?
Hamjui.
Umeona? Anangojea mpaka mama mkwe aje, mama mkwe aje, umeona? Lakini kuna makabila mengine mtoto wa kiume anapika vizuri tu.
Ni kweli.
Kwani wakiwa hawajaoa hawapiki makwao?
Wanapika na wanaosha vyombo, wanafagia.
Hawapiki au sio?
Kwa hiyo Mama Terry, kuna haja tu, watu hawajachelewa.
Kuna haja ya kufundishwa, na mimi nasema ni kukosa elimu tu.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kina mama wenzangu ambao mna umri kama mimi, tunalazimika mbele ya dunia na thawabu zetu kwa Mwenyezi Mungu tuwafundishe hao watoto. Maanake mtu ukishapata mtoto, wewe ndio unakuwa Mungu wake wa pili hapa duniani. Lazima umfundishe yote. Mtoto wa kike akaenee kwenye ndoa yake, aenee kwenye nyumba. Mtoto wa kiume naye aende akawe baba bora. Maana mwanamume kuwa mwanamume sio kuwa mume, au kuwa mwanamke sio kuwa mke.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ndio maana ndoa zinavunjika, kwa sababu watu hawajui kwamba uboyfriend na ugirlfriend ni tofauti na ndoa.
Ni vitu tofauti. Kweli Mama Terry.
Kwa hiyo inabidi watoto tuwafundishe kwamba ni tofauti. Hapa sasa hivi ukuja hapa, ile ilikuwa ni reja reja, sasa hivi mmechukuana jumla. Kwa hiyo mambo ya kule yanabadilika sasa, yanabadilika na yanabadilika kweli.
Sana.
Kuna kuwa lazima kuwe na nidhamu na kuwe na uwajibikaji.
Kabisa.
Lakini pia kitu kingine Mama JJ, kabla hatujamaliza, sasa hivi pia familia hazisapoti ndoa.
Ni kweli.
Zamani ilikuwa familia zinasapoti ndoa, sasa hivi unakuta familia ndio inavunja ndoa. Watu wameoana hawajakata miezi mitatu, nyumba ishajaa mindugu kibao.
Tele. Hilo nalo neno.
Unaona bwana? Sasa wakifika pale na wao wanataka kutawala.
Wanaanza kumchunguza yule mwanamke ana tabia gani, mchoyo.
Kwa hiyo mwanamke sasa anafuatiliwa, si mchoyo wala si kitu gani, atapewa uchoyo hata kama si mchoyo. Mboga imepikwa mchana kwamba hii najiona sema mchoyo, sasa tunahesabiwa finyango. Lakini sana angalia na ile hali ilivyo, umeona eh? Sasa yani mimi nimekuta mwanamke, mama mkwe anadiriki, kadi imekuja, wamechangia harusi. Siku ya harusi aondoke na mumewe, mama mke analalamika na yuko kwenye TV anaangalia. Hasa nawe unakwenda wapi? Kwani lazima uende? Nyie kumbi kumbi, kila mahali unafuatana na mumeo. Hebu rudi huko ukae na mimi hapa. Wewe ndio rafiki yangu, ukae hapa. Mwache mwanamume aende, mpe, mwache apate pumzi. Sasa kijana anamwambia mama, tumealikwa wote. Sawa, mmealikwa wote, kwani lazima aende? Mwanamke kwake ni nyumbani. Sasa hapo anajenga na bomoa.
Anabomoa, anabomoa. Anabomoa.
Na hilo ni dogo, hilo ni dogo, lakini kuna makubwa zaidi.
Ni kweli.
Umeona?
Yapo, yapo.
Yani wanafika ndugu, wanafikia mahali kwamba huyu wakuja tu nyumba ya kaka yetu. Hawajui pengine nyumba, mkopo wa nyumba kachukua mwanamke.
Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Umeona eh?
Kuna siri kubwa. Kuna siri kubwa Mama Terry.
Sasa anaandamwa, wifi wanamwandama, mama mkwe anamwandama, mashemeji wanamwandama.
Mashemeji.
Shemeji anasema, shemeji, leo mimi nataka chakula fulani. Kaa wewe wako au kale hotelini.
Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo nao sasa hivi familia hatusapoti ndoa.
Mama Terry, tumalizie na vazi la mwisho la kanga.
Ndio.
Hii kanga ina tija gani katika ndoa, hasa kwa mke na mme? Nazungumzia usiku. Labda usiku ndio mnataka kwenda kulala sasa. Mume ana kijiupande chake cha kanga na mke ana kijiupande chake cha kanga. Zina tija gani katika mahaba?
Ya zamani hayo mwanangu, ya zamani hayo yako Mombasa, yako na Unguja, nimekuta Unguja, hapa hakuna, na Tanga bado, lakini ndani ndani.
Sasa hivi hawavai na tanga. Na tanga bado yapo.
Sasa hivi watu wanasema watu wanavaa, wanaita nini, lingerie. Mwanangu, lingerie, watu wanataka vinight dress, transparent na nini na nini. Lakini pia nyumba kama imejaa kibao hawezi hata kaivaa hiyo. Labda aivae chumbani kwake tu, maanake hakuna ile freedom ya kusema kuanzia sitting room niko na mume wangu tunaangalia TV, basi na upande wangu wa kanga naye ana wa kwake.
Kwa kweli. TV.
Sasa hivi hivyo hakuna mwanangu.
Lakini kuna nyumba bado watu bado wako wachache, yuko mke na mume tu.
Kama mke na mume tu mnajivinjari.
Tuzungumzie ambaye wale watu wako mke na mume.
Kanga mwanangu na maneno yake.
Kanga ina maana kubwa, maanake kwanza kanga ndio vazi letu.
Eh.
Ehe, yani ndio vazi letu hasa watu wa pwani, lakini sasa hivi Tanzania haina ya pwani kwa sababu Tanzania lugha moja, unaona biashara, mtu unakwenda popote.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Leo hapa nikienda Simiyu, nikienda Katavi, wala hakuna atakayeniuliza, unaona eh?
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo vazi hili lina maana yake kwenye mahaba.
Mm. Kabisa kabisa. Hasa majina yale.
Yale maneno
Mimi nakumbuka marehemu bibi yangu wakati naolewa alinipaga kanga moja imeandikwa Mwembe Tayari.
unaona
Hizo kanga zilikuwa zinatoka Mombasa. Mwembe Tayari ile lina maana kubwa sana.
kubwa sana.
Maanake umevaa tena, si ndio mko na mzee? Au ushasema mwembe tayari kuna nini tena?
Ndio hapo sasa.
Au ni zako zabibu kula taratibu.
Umeona tena unaanza kumfundisha, umeona sasa ile hiyo zako zabibu kula taratibu, tena unaambia kwamba bwana, sio mambo tena ya mikiki haraka haraka, nitayarishe vizuri taratibu niandae.
Au popo mbili zavuka mto. Taratibu niandae.
Ehe, umeona eh?
Mama Terry una mambo wewe.
Kwa hiyo hayo kuna maneno
Eh.
Umeona? Na hata kama mtu kwa mfano mume kakasirika, kuna kanga unaweza ukamvalia ukawa umemweleza akafahamu maneno mengi
Eh. Kabisa. Mm. Mm, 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 mm. Kuna somo mmoja yeye anasema yeye mume wake alivyokuwa akimuudhi, anatafuta neno zuri, anatandika shuka lake vizuri, kitanda chake vizuri, alafu ule upande wa kanga ule pale anapokaa mumeo ndo maandishi yale ndo anapoyaweka.
Ndio anapoyaweka pale
Kwa hiyo mume akiingia akisoma tu anajua huu ujumbe wangu.
Na mume sawa anayejua.
Si ndo walikuwa wanafundishwa?
Zamani watu walikuwa, ndio nakwambia, walikuwa wanafundisha kabila na kabila. Umeona watu wa pwani wana namna zao.
Lakini
Sasa we hebu tuchukue leo hivi, chukua mtu wa bara kabisa ndani, kaoa mwanamke wa pwani, mwekee hata lile neno wala hata lielewa.
Haelewi.
Haelewi, ataelewa nini?
Anaona upuuzi mtupu.
Pale ilikuwa tena mbumbumbu mzungu wa reli. Haelewi yale maneno.
Ndiyo.
Ehe, lakini kuna kufundishana.
Ni kweli hatujachelewa bado Mama Terry.
Kuna kufundishana. Ila mimi nakueleza jando na unyago tulivyoviua
Tumeharibu kila kitu.
tumeharibu sana. Kuna ambavyo ilibidi vife. Umeona eh?
Lakini vile venye tija vibaki.
Lakini vile venye tija, kuamini kwamba eti siku ya kitchen party tu ndio binti atakuwa amefundishwa akafundishika, mimi nasema hiyo kwanza sijui huyo aliye
Robert mwanangu nisamehe, tunamalizia la mwisho.
sijui aliyetudanganya katudanganyaje.
Mama Terry, mshika hii kitu. Shika hii kitu hii.
Ama mtoto wa kiume hataki afundishiki, afundishwi. Hapana. Zamani ilikuwa mtoto wa kiume anakalishwa, anafundishwa thamani ya ndoa, aweze kuelewa kwenye ndoa kuna 1 2 3 4, ukafanye hivi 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 hivi. Mwanamke hapigwi, hapigwi, hapigwi.
Ni kweli.
Na mwanamme aliyekamilika wanaume wake hampigi mke.
Mkewe.
Lazima kuwe na subira.
Kweli.
Mwanamke ampepe kapepeta pepeta pepeta pepeta, ni uwe nipige ni nini nini, sijui nani anadanganya, ni uwe unauawa kweli, nipige unapigwa kweli.
Na wanawake ndio wanapenda hiyo.
Ehe, anajipeleka kabisa mpaka kumsukuma yule bwana. Ni mwanamme ambaye kwa kweli ni rijali sawa sawa, anaondoka.
Ni kweli, anaenda kuepusha shari.
Anaondoka. Ehe, heri nusu shari kuliko shari kamili. Na mwanamke na wewe pia unafundishwa kwamba lazima umheshimu mume wako, sio unapiga piga kelele sana, sauti ya juu, mtoto wa kike sauti ngwe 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 ngwe, unamwambia
Wanawake wamekuwa na midomo sana Mama Terry.
huwezi. Na mtu kama unamheshimu, unamkiri kwamba huyu ndio kichwa cha nyumba, huwezi ukampigia kelele vile.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hakuna heshima, hakuna kuheshimiana, hakuna kustahiana sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio shida. Inabidi hao watoto tuwaweke chini bwana, shingo haipiti kichwa, tuwafundishe, tunusuru ndoa zao, tunusuru.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Tumalizie hapa.
Tumalizie na shanga.
Kaka kitu aka kaka kiunoni. Sio kana kuaje sijui. Hapo.
Sasa hapa wewe unanitaka maneno.
Sio maneno. Ili darasa huru Mama Terry.
Unanitaka maneno bwana.
Au basi tuache kiporo, tutarudi siku nyingine.
Kuja kusema Mama Terry amesema nini nini. Maana zina maana yake, zina maana yake shanga hizi zina maana yake kubwa sana shanga.
Basi tuweke kiporo siku nyingine.
Tuweke kiporo siku nyingine.
Asante Mama Terry.
Si kweli kwamba ni kachumbari, sijui kachumbari kachumbari. Zina maana yake na ndio maana hazibani. Ehe, zinapwaya.
Zinapwaya pwaya, zinacheza cheza mwilini.
Sasa sio zinacheza cheza mwilini Mama JJ, usiniangushe.
Si ndio zinapwaya?
Hizi zina maana hizi.
Si ndio tumesema tunaweka kiporo Mama Terry.
Tuweke kiporo maana sasa tusimalize kila kitu.
Siku nyingine tusimalize kila kitu.
Tusimalize kila kitu.
Asante Mama Terry, asante sana. Asante. Asante Mama Terry, umenishibisha. Kwa kweli kuna haja ya kurejea kwenye jando na unyago. Tukawafundisha vijana wetu. Ndoa zimekuwa hazina mwelekeo, hakuna furaha. Sasa hivi unakaa Mama Terry, mtoto wako kupigia simu wa kike anataka kukusalimia. Unamuuliza, "Ni kuna nini tena?"
Anakwambia mama, nilikuwa nakusalimia tu. Ah, nifikiri labda kimewaka huko.
Umeona roho juu juu, umeona. Na kwa nini ufikiri kwamba kimewaka? Ehe, umeona sasa Nashukuru sana Mama JJ, asante sana.
Asante Mama Terry, asante, asante sana. Mama Terry, labda mtu akikutaka kwa ushauri, nasaha, mambo kama haya ya kupika pika, kuna watu hawajui kupika, mtu amekuona hapa Mama Terry unapika kwenye chungu, anataka mlete mwanae, labda unapatikana wapi, namba zako za simu?
Mimi sio hiyo tu, mimi hata mabinti ambao wanataka kuolewa, mwezi mzima.
Unawafunda, unakaa nao nyumbani kwako.
Mwanakaa nyumbani kwangu siku 14. Kama mtu anataka aje akae kwangu anakaa siku 14, ama mimi naenda kwao. Lakini kama ni mwezi mzima anakuja na kuondoka. Kwa hiyo anafundishwa na anafundishika, na mabinti ambao wako kwenye ndoa zao na wana watoto zimestawi.
Ndio. Ni kweli. Na zimestawi. Nambari zako za simu labda.
Mimi napatikana kwenye Instagram page yangu Mama Terry TZ. Mtu anaweza kani DM kule akaniuliza. Kwa hiyo mambo mengi nafundisha, mambo mengi, sio tu ushauri tu huo, lakini nafundisha mambo mengi.
Ndio. Ndio. Mambo mengi.
Unyago, unyago, unyago nafundisha.
Ndio, ndio. Wa Kibondei na wa Kigiriki sio wa Kijerumani huko, utajua mwenye dunia pana.
Tulia nikwambie, mimi najua unyago wa kwetu wa Kibondei, najua unyago wa Kizigua, mimi najua unyago wa Kimanyema, najua unyago wa Kinyamwezi, najua unyago wa Kimakonde.
Ndio. Ndio, ndio. Asante. Asante.
Nafahamu.
Basi
Havitofautiani sana. Havitofauti, ni vile vihendo tu vinaweza vikawa tofauti kidogo, lakini havitofautiani sana kwa sababu mwili wa mwanadamu ni ule ule.
tofauti Ni kweli.
Kwa hiyo unajua mtu unajiongeza, huu ni usanii.
Ni kweli.
Mtu unajiongeza ni usanii, lakini yote hayo si kwamba ni kuwapevusha watu, hapana, ni kuwaongeza kwenye ubongo wao wafahamu na waweze kuishi vizuri kwenye ndoa zao.
Ndio.
Na watu wengine wanafikiri wakisikia unyago wanafikiri ni mambo ya seksi tu ya kujamiana.
Kumbe kuna mambo mengi.
Hapana, hapana. Ni kufundisha mwanamke aenee sebuleni, mwanamke aenee jikoni, aenee na maliwatoni, aenee na chumbani aenee.
Jikoni, chumbani.
Yaani mwanamke ndio waziri mkuu, mwanamume ni rais. Mwanamke waziri mkuu. Sasa waziri mkuu si wizara zote ziko chini yake bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Basi nyumbani kwako pana nafasi kidogo hata chungu cha maua huweki, pana nafasi kidogo hata matembere hupandi. Kwa hiyo ni ile general knowledge, lakini ya kumsaidia afahamu, na mwanamke ajitambue na mwanamume ajitambue, si kukoroma tu kokokoko. Atambue kwamba wanaume wake yeye ni baba mlinzi kwenye ndoa. Akiingia kwenye ndoa yeye ndiye anayelinda ndoa.
Sawa, sawa. Sawa Mama Terry, asante sana Mama Terry. Unajua leo tulikuwa tumefanya kipindi cha Kiswahili sana. Tulikuwa Waswahili wawili, Mama Terry na Mama JJ. Tumefanya mambo yetu. Bwana nyuma ya kamera hii crew bwana, mimi naishukuru sana. Tumeshirikiana na watu wengi. Namshukuru sana Hussein Manane. Namshukuru sana kijana wangu Deo.
Ndio, ndio.
Namshukuru sana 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 mwenyewe bingwa mtaalam Robert. Mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu. Na hii sio sahani ya mchakura chini, hii sahani ya thamani kabisa ya global. Waswahili wao wanaondoka na mambo mengi. Na wahusia wanandoa. Ndoa ni kama nguo iliyochanika, ukiishona shona sana utaivaa. Bye bye.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.